Shilawadu, Shilawadu.
Nawaona hapo mnachezea kichapo hapo wajomba.
Bwana Chinga, mambo vipi kwanza?
Bwana, mambo yalikuwa mazuri au kwangu mambo mazuri, lakini sio mazuri sana. Nipe chapo wewe.
Kwanza ulipata ubuyu wa siku mbili hizi?
Ni upate wapi mjomba? Nilikuwa nkunya huko.
Ah, bwana wewe si unajua wale jamaa wale shirika la wambea wale Shilawadu.
Wanaitwa Shilawadu wanajulikana au nipe nchapo. Wamefanyaje tena nao?
Basi wale jamaa bwana wamepata ubuyu eti kuna mama mmoja amezaa na yule bingwa wa kusuta.
Wacha wewe, hebu ngoja kwanza. Bingwa wa kusuta yupi huyu?
Si yule mwenye nani anaongeaga na familia yake.
Ehe, nene lilinkuta lipi tena mjomba hilo?
Basi wameenda kumfanyia interview yule dada, wamepata ubuyu wakaenda kufanya interview.
Eh, ndio.
Kufika kule wakamuoji yule dada bwana.
Ndio.
Dada kajieleza, dada povu limemtoka.
Akajua atapata msaada, maana kahojiwa na waandishi wa habari sasa.
Povu limemtoka dada, anatafuta machozi ya kulia hayapati.
Ewe.
Basi bwana, kumbe ile ishu ana injinia bwana Mako.
Kwanza alivyokuwa nahojiwa wakati dada povu linanitoka mtoto kamwacha au anai mwenyewe.
Kambeba.
Kwa hiyo watu wakaona sasa atahurumiwa huyu. Haya twende.
Kumbe bwana ishu ana injinia bwana Mako. Si unamjua Mako?
Sasa unanalizaje tena wakati jamaa ndo anajifanya yeye ntemi?
Basi bwana kainjinia ishu kile kipindi si anataka kiruke hewani Ijumaa.
Ehe.
Sasa Shilawadu story ameshindwa kubalance. Si lazima mtafute yule mshikaji ambaye anapenda kusuta yule.
Ane suti suti huyu mzee nani huyu?
Huyu huyu anaongeaga na familia yake huyu.
Ehe.
Basi wamemtafuta yule bwana hawajampata.
Tatizo nini?
Si wanataka story balance, wamuulize kama eti amezaa na kweli na yule dada.
Sasa wewe unategemea hapo, hata kama ungempata angekubali, kwa sababu si udhalilishaji huo, kwa sababu mzee naye ionekana anafanya fanya mambo ya ovyo nje.
Basi bwana wakashindwa, story ikashindwa kubalance kwenda. Sasa bwana Mako si amekaa anasubiria kipindi kiruke,
Ndio.
kapata ubuyu kuwa eti kile kipindi akiruki, si ndio akavamia mjengoni,
Akaamua kwenda mwenyewe kutangaza au alienda kufanyaje huko mjengoni sasa?
ameenda kugawa kichapo.
Bwana, hebu niambie kwanza, kwa sababu alienda kugawa kichapo tena huko huko studio.
Ameenda akamkamata yule jamaa anajiita nani yule, sijui wa manjano manjano, anajiita jina la Kiingereza Brown sijui.
Ehe. Yule ndio mwenyewe anajifanyia ndio mrushaji, yani yeye ndio mtu maarufu hapo.
Mtu maarufu wa kusuta.
Ehe. Eh.
Akampatia kichapo, anamwambia,
Wakangoja kwanza, wakati wanapata ameingia pale, anaenda tayari kumfanyia hivyo vitu, anaenda kumkabidhi hivyo vitu sasa. Maana tunasema zawadi hizo, maana Mbeya zawadi yake makofi. Sasa wakati anafika pale, alimuomba kwanza tuweke mic pembeni, tusogee na tukimbie kimbie vyombo, au alianza kutandikwa hapo hapo na vyombo vyake.
alimuuliza kwa nini kipindi akiruki, si ndio anajieleza?
Ehe. Ama
Anamwambia bwana mkuu, story haikubalance, upande wa pili hajapatikana.
ba
Na yule bwana anajua kusuta, bila kumtafuta tuweke story sawa itakuwa shida kwetu.
ndio.
Basi yule bwana akukubali, akaanza kugawa kichapo.
Mhm.
Kwanza alipoingia ofisini kaingia na watu kama nane.
Aliingia na watu nane wa aina gani? Kwa sababu kuingia na watu nane yule sawa, zinatembea na msafara. Sasa watu nane hao wa aina gani?
Ameingia na watu nane, mmoja wamevaa nguo za kaki, wengine jamaa wa kombati wale.
Ndio tunazungumzia wazee wa kazi hao. Kumbe alikuja na ulinzi wake.
Hao hao.
Ehe.
Na hajaja na visu, amekuja na vyombo vya moto.
Eh. Baba, wale watangazaji wa kike hawakuvunja vyombo kwa bunduki, maana si Tanzania bunduki kwetu tatizo.
Ngoja sasa nikuweke video umuone jamaa wakati anaingia.
Hebu nionyeshe kwanza nione jamaa anavyochezea kichapo hapo.
Wakati anaingia sasa jamaa, unaona huyu.
Eh.
Si unamuona huyu?
Namuona ndio mwenyewe huyo.
Amekuwa shalo, amekula kapelo yake mwenyewe.
Eh. Yaani siku hizi kabadilika, hela si zinaongea bwana, acha avae anapojiwezea.
Sasa bwana, wakati wanawapiga wale, akamkamata producer yule ambaye anaweka kwenye mashine yule.
Ndiyo. Yule anayebonyeza bonyeza mitambo sasa.
Akamwambia ampatie ile CD akarushe mwenyewe.
Ehe. Anarushaje sasa? Akarushe au akae hapo arushe mwenyewe watu waone?
Anarusha kwa kutumia mitandao ya kijamii, yani ile WhatsApp, Facebook na Twitter. Si anataka ashindane kama na yule dada anaitwa Mange.
Sasa Sasa wewe unadhani wengine kwenye WhatsApp hatujui kusoma, wengine kwenye Facebook simu zenyewe ndogo ndogo. Wewe hauwezi kuona kama yeye hana akili. Angeacha iruhusu kwenye television kila mmoja aone.
Yule si ndio Zero Bashite mwenyewe?
Hilo alishangaiki kwa sababu darasa la saba tu katoka na O. Form 4 naye katoka na form 4 failure, yani mshindi wa mwisho kutoka chini. Ehe.
Kwa hiyo jamaa bwana akaondoka na CD, si ndio anaingia mkuu wa kitengo, mkuu wa mjengo ule.
Ndo mwenyewe sasa bosi anaingia ofisini.
Anasema eti amepata taarifa jamaa amevamia mjengoni. Kufika pale akakuta jamaa ameshasepa.
Kashaona hii sasa siyo hii, tukikamatwa hapa itakuwa tatizo. Waandishi wa habari wanataka sifa tena.
Ehe, alafu Chinga, si unakumbuka mkuu wa kaya alipiga simu kwa sifia kina Shilawadu, wewe unajua kwa nini?
Alikuwa anatengeneza mazingira ili mradi ionyeshe kwamba jamaa anachofanya hiki. Yaani alikuwa anabalansiwa huyu jamaa, aonekane anachofanya cha maana
Kwa hiyo ili story hata ikiruka hii wale jamaa wajue kama mkuu wa kaya atawatetea.
ya ukweli. Ache bwana. Kwa hiyo wakabomoa wenyewe sasa.
Sasa si ndio hivyo sasa? Sasa kwa nini mkuu wa kaya apige simu aseme anawakubali Shilawadu?
Sasa alikuwa anaangalia kwa alikuwa anaona kwa upande wake kuna maslahi.
Hivi kwa mfano Chinga, wewe ndio umekuwa mkuu wa kaya, wewe utakuona angalia Shilawadu au BBC?
Siwezi kuangalia Shilawadu, naangalia mambo ya nje kwa sababu mimi si nitakuwa baba wa taifa, baba wa nchi. Sasa baba wa nchi tena anaangalia vitongoji tena, sitakuwa wenda wazimu.
Ngoja tu balance story na sisi hapa, tupige simu ili tuangalie, tumuulize bwana bosi wa mjengoni pale
Kama alikuja kweli.
kama kweli wamevamia, tubalance na sisi story.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered. Please try again later.
Sasa rafiki yangu Chinga, simuona mkuu wa mjengo hajapokea simu.
Nimeona hiyo sasa njomba.
Sasa tufanyeje story ili balance?
Sasa hapo hakuna cha kufanya kwa sababu sisi stori yetu imekamilika. We kama vipi irushi tu hiyo.
Au tumpigie Sudi?
Kwanza ikiwezekana tuirushe au kama vipi tumpige Sudi tupate uhakika zaidi.
Hebu tumpigie Sudi kwanza tujue anasemaje na yeye.
Jaribu kumpigia.
Tukimpigia Sudi tukimpata atatueleza ilivyokuwa story kamili.
Mpige Sudi sasa. Hello.
Hello.
Halo Sudi.
Hello.
Hello.
Eti nataka nikuulize, nasikia ulikula kichapo.
Achana na mimi, wewe inakuhusu nini?
Achana na mimi wewe inakuhusu nini?
Halo? Halo? Halo Sudi. Naongea na wewe Sudi. Sasa Chinga, Sudi kakimbia, inaonekana issue kweli.
Hiyo issue ya ukweli hiyo njomba. Kwanza mtu angekuwa chapa waandishi wa habari kwa kujikosha hapo njomba, angepokea simu na kuweka vitu hewani huyo.
Hatushindwi.